Mombasa, Tana River, wapi, Western, kila mahali ODM iko. Lakini hao watu wa Nyanza wanataka kuonyesha ati hao ndio wenye chama. Kama nyinyi ni wenye chama, kwani Raila Odinga ni mjinga aliweka Secretary General Sifuna? Ni mjinga. Wewe unashinda Raila kwa kufikiria. Hata niambie Gaucho wewe. Hii mambo ya ukabila ndio maana umewekewa roadblock town, huwezi kanyaga. Unarekodi vitu ukiwa kwa nyumba yako. Kuwa na akili, tairiwa. Tairiwa chini na utairiwa akili. Utakuwa wise man. Mtu mwenye uliangushwa na bubu, unakuja ku address watu aje? Sifuna ni mtu ako na madigiri zake. Wewe Gaucho uko na certificate hata ya nursery. Unatoa wapi? Certificate si mchezo. Mimi ya 8 niko nayo. Wewe hata birth certificate hauna, birth certificate.
Hawa. Hawa.
Ile utakuwa tu nayo certificate ni death certificate. Hiyo ni lazima utakuwa nayo juu utakuwa umekufa. Wewe hata hauna birth certificate, hauna. Hauna. Wewe utakuwa tu na certificate na utaiona, utakuwa marehemu.
Umeanzisha vita.
Utaionea wapi? Mimi niko nayo certificate ya 8, najivunia.
Rudia hapo.
Najivunia kwa sababu mlinicheka, nilipata 401. Ni sawa. Lakini certificate zimetoka iko nyumbani. 277 marks. I'm very wise. Nilipita 77 marks.
200 and ulipita.
Nilipita na nilisoma wiki mbili na ningeenda miezi 5.
Yeah?
Si ningekuwa namba 1 Kenya mzima.
Maths ulipata ngapi?
Wewe wachana mambo ya marks. Nimekuambia ile marks nilipata general total 277.
Leo umeamua kuongea ukweli.
Angalia total mark.
So mimi naambia Gaucho, hii siasa ambayo unapiga ya ukabila, ukiona Mluya hutaki, ukiona Mkamba hutaki, ukiona Mkisii hutaki, ukiona Mkikuyu hutaki, unataka nani?
Ukiona Mkikuyu, Mkikuyu,
Hii siasa ya ukabila ya Gaucho haitakusaidia.
Mjaluo.
Kuwa na table manners, kula na ufunge mdomo. Mimi niko opposition, nimeapa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi niko opposition na siwezi support government. Watu walinicheka mimi kama Nuru Okanga, wakaingia kwa social media, oh, Nuru Okanga amepata pesa, amenunua kisiagi, amefanya nini? Wewe umepata pesa ukanunua nini? Mimi nilikuwa na suti hiyo time.
Hai.
Na mimi hii mambo watu wanakuwa nayo, mimi ndio niko na akili kwa hii bunge kweli. Kisiagi inaniletea pesa kila siku. Mambo ingine hatutaongea my friend. Wacha tujipange.
Endelea tu hapo.
But mimi nataka jaribu kusema mimi siwezi nunuliwa.
Okay, sisi tunataka time.
Mimi siwezi nunuliwa. Mimi ni mtu wa one term. Na Sifuna tunakupenda. Na baba pia ameonyesha upendo kwa Sifuna. Na baba usijaribu kusupport Ruto 2027. Hata 2027 isikupate huko ndani. Hiyo nyumba inanuka. Toka. Hiyo nyumba ni mbaya, inanuka. So guys, tuendelee kureject hii government. Mimi nashukuru watu wangu wale wako US. Nyinyi wenyewe mmeniambia niende nitoe till ya nini ya paybill ya campaign. Nitaenda Monday kwa Equity Bank nitoe, niwawekee, mweke pesa ya kampeni hapa, kwa sababu mmeona ile kazi nafanya ni mzuri. Na mimi nataka kuwashukuru kwa sababu nyinyi ndio mnafanya na kuwa na pesa kwa mfuko. Sina kazi, lakini nalipia watoto school fees nyumbani, nakula, nalipa rent hapa Nairobi. So mimi on Monday nitaenda toa hiyo paybill na niwapatie, na najua kwa sababu niko na kazi mingi, mtaweka pesa kwa fujo. Lakini pesa ya Ruto mimi siwezi kula. Mimi naashua wa Kenya, na mimi stand yangu ndinanisaidianga. Na mimi nimeapa kusimama na Wakenya mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu opposition serikali imekuwa na mchezo ati sisi watu wa opposition tunashikwa tunaweka ndani. Serikali wakiongea mbaya wabunge wanatembea tu. Lakini mimi kama Nuru Okanga nimekubali kushikwa, nimekubali kunyanyaswa, bora tu nisimame na Wakenya, na Wakenya wakati wanapitia shida. Hii ndio wakati ya mwanaume kusimama na Wakenya. Hii sio wakati wa kurukaruka. Ruto, tulikupenda zaidi kwa na manifesto yako, lakini Sugoi imekupenda zaidi. Sugoi naye inakupenda zaidi.
Rest in peace.
Uende ufanye ukulima ya kuku, hizo ng'ombe umefuga, ufanye ukulima. Nasikia wewe ndio una supply mayai East Africa. Mayai Ruto ndiye ana supply. Kuna shule ambayo ilipata 800 billion inaitwa Bomet. Shule ambayo haiko kwa system. 800 billion pesa ilitumwa kwa shule hewa kwa serikali ya Ruto.
800 billion inatumiwa kwa shule hewa na nyumbani zile mashule zinahitajika pesa, Ruto anaweka 8% na anatumia shule guzi 800 billion. Na hiyo sio uongo. So mimi I'm wise man, one term, I'm rejecting the government pamoja na baba, na mimi nataka nishukuru baba Raila Amolo Odinga, my mentor wa siasa. Although watu wanaleta vita, wanasema oh, umehama ODM sijui nini, mimi siwezi kosana na baba. Na baba namuheshimu kama mwalimu na kama kuna mtu naheshimu kwa siasa ni Raila Amolo Odinga. Kwa sababu mimi ningekuwa hii kazi yenye nafanya kuoppose Ruto ingekuwa mbaya, baba angekuwa anashika simu, baba angekuwa ananitumia pesa. Mimi nakula, baba ananilea. Kula kwa baba. Naenda Ruto anamchunia, anaweka kwa akaunti yake, ingine ananichunia. Pia we ni kijana yangu striker number 5. Shika hiyo kula. Na ninauma sawa sawa. Na sina uoga. Baba endelea kunisupport. Kwa sababu pia mimi ni nakusupport kwa siasa. Wewe endelea kuweka hiyo pesa nikikula tu, nikisomeshea watoto kule nyumbani. Ndio maana unakaa miaka mingi. Ukinitumia pesa niende nilipie mzazi school fees, shosho mwenye hajiwezi, akisema asante, asante ikuji kwangu, inakuja kwako. Kaa miaka 110 mzee, tunakupenda sana. Na Ruto kwa sababu umedanganya sana, sioni kama utafikisha 70. 70 kufika ni shida. Juu umesema tupigwe marisasi mguu ni sawa, but sisi wote ni marehemu watarajiwa. Hata kama sanduku ya Ruto haijatengenezwa, kuna mahali mti inamea, inakomaa ya sanduku ya Ruto. Kuna mahali pia mimi mti imemea ya sanduku yangu. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, ni venye siku haijajua. Hata wale waka hapa nyinyi, wale mnanimulika na makamera, ni venye Mungu hajakuambia siku gani utakufa. But sisi wote, Ruto, Gachagua, nani, wote, Raila tu ndio hayuko hapo kwa date.
Futi 6.
Huyo date yake haijajulikana, haijulikana. Na ataenda kama Elijah. Raila atapaa tu juu pup, taende kama Elijah. Lakini Ruto, Okanga, wote watapita hapa kwa mchanga.
Futi 6.
Futi 6 hapa. So msitutishe, CS Murkomen, usiseme shoot to kill.
Nimepotea sana. Acha niongee.
Mapua yako pia iko hapa chini. We panda tu mandege kwa taksi yetu ukisema shoot to kill. Na pia mimi wakati baba tukipata serikali, mimi ndo nitakuwa CS. Tukipata serikali wa interior, haki ya Mungu Murkomen nitakushika mara 100. Sikudanganyi. Tukipata hii government venye mumenishika, na mimi sina hata kijiko kwangu, sina panga. Venye mumenishika hivyo mara 5, mimi nitawashika mara 10. Murkomen utakuwa unakula lunch ndani.